Mtazamaji, leo tuko live kabisa hapa, usije ukashangaa kwamba ni kwa nini nimeweza kufika maeneo haya. Maana nimesikia kwamba kuna fununu, kuna jamaa mmoja ambaye ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba siku ya leo anarudisha fomu, na sijajua ni kwa nini ameingia kwenye mambo ya sanaa ya siasa. Jamaa huyu yeye alikuwa ni dokta, yani ni dokta haswa wa ndoa miaka 29. Sasa sijajua ni kwa nini ameamua kuachana na mambo ya kushauri watu wenye ndoa ambao wana muda mchache, lakini anaamua kujikita hapa katika mambo ya siasa. Sasa leo nimepata fununu kwamba anarejesha fomu. Niko live kabisa, kwa hiyo ndio navizia hapa ili niweze kumpata, niweze kumhoji kwamba ni kwa sababu gani ameachana na swala la ndoa, akiwa kama dokta wa ndoa na ameamua kuingia kwenye siasa. Huendelea kunitazama hapo Mkuti TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike, kushare ili kwa kwanza kupata video vyetu. Tutaenda kwa ajili ya kuweza kuongea naye mawili matatu wakati anarejesha fomu.
Tunasema elimu ni nuru. Hakika elimu ni nuru, na mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Chukua hii. Avelin Betha ni shule mlinzi kwa mwanao. Ewe mwana Dodoma, Avelin Betha tunakualika. Tunatoa huduma ya malezi na elimu ya awali kwa watoto kuanzia miezi 6 na kuendelea. Mtoto wapo shuleni atapata milo 3 kwa siku, yani chai asubuhi, uji saa 4 asubuhi na chakula cha mchana. Tuna walimu na walezi wenye uzoefu waliobobea katika kufundisha na kulea watoto. Tunapatikana mipango mbele ya Don Bosco, njia panda ya kwanza, karibu na Mbunge Kishimba, ama kwenye mitandao yote ya kijamii kama Avelin Betha, au tupigie simu namba 0738377885 au 0747554199 au 0714646617. Wote mnakaribishwa. Avelin Betha, empowering minds, shaping future.
Naam, kama nilivyokuambia hapo awali ndo ameshaingia sasa hivi ndo anatoka. Kwa hiyo namvizia hapa ili niweze kupiga naye story mbili tatu. Kama jinsi mnavyomuona tayari mheshimiwa mtarajiwa ndio yuko hapa, ambao sasa nilivyokuambia hapo awali ni kwa nini ameweza kuachana na swala la dokta. Kama nilivyokuambia ni zaidi ya miaka 29 ndani ya ndoa. Huyu ni dokta wa ndoa. Sasa yeye ataweza kuniambia ameamua kuachana na udokta wa ndoa, akaamua kujikita katika swala la kisiasa zaidi. Sasa huyu hapa tutaweza kupiga naye stori mbili tatu. Mheshimiwa, habari za saizi?
Salama, habari za leo.
Salama tu. Watazamaji wa Mkuti TV wangependa kujua, kwa sababu tumeweza kukusikia sana kwenye mitandao ya kijamii, umetrendi sana kwamba wewe ndo unajiita dokta wa ndoa miaka 29. Ikiwa sasa ni miaka 29, lakini nimekuja upande wa pili nimeweza kukuona umejikita kwenye mambo ya siasa. Hebu waambie watazamaji, mambo ya udokta sasa ndio umeacha kabisa, umeamua kuingia kwenye siasa?
Udokta wangu unaendelea na nimeamua kuingia kwenye siasa, nigombee nafasi ya wenyekiti wa wilaya ya Dodoma mjini, nikiwa na maana nataka niutumie udokta wangu wa miaka 29 ya malezi ya ndoa, sasa nije kuinua chama cha Demokrasia na Maendeleo hapa Dodoma mjini. Ninahitaji kufanya mambo makubwa. Tumekuwa watu wa mwisho wa mwisho wa mwisho, lakini sasa nataka kuleta mwarobaini kuhakikisha chama hiki kinakwenda kuwa chama kikuu cha upinzani hapa katika makao makuu ya nchi ya Dodoma.
Kwa hiyo sasa tukisema kwamba umeamua sasa kuja rasmi lakini bado hujaacha udokta. Kwa hiyo huo udokta wako unataka ukite katika ndani ya chama ili kila mmoja aweze kuelewa kwamba ni namna gani ulivyo dokta na mpaka kwenye swala la uongozi.
Yes, nataka kuonyesha dokta wangu mpaka kwenye uongozi. Nataka nifanye siasa ya ukweli. Nataka niwaibue wanachadema ndani. Nataka nipandishe joto la siasa katika jiji la Dodoma na makao makuu ya nchi. Na tutaelewana mpaka inafika siku za uchaguzi, wataiona Chadema ni ya moto.
Unawaambiaje sasa? Maana wewe ndo nimekuona umekuwa ni wa kwanza kabisa umeweza kurejesha fomu, wamekupokea pale nikiwa natazama, na pia mtazamaji pia wa Mkuti TV pia ameweza kutazama. Unawaambiaje wale ambao pia wanahitaji kuja kuendelea kuchukua fomu kwa ajili ya kuchuana na wewe kama wewe dokta?
Waje wapambane na dokta. Nimejiandaa na ninashinda.
Kwa sababu nia ninayo, sababu ninazo. Viongozi wengi wamepita, lakini Chadema imekuwa chini Dodoma. Sijui watanieleza nini, najua nashinda.
Hebu neno moja basi dokta, kwa watazamaji pia wanaokutazama, hebu jitape, maana ndo tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi mdogo.
Na waomba wanachama wa Chadema wa jimbo la Dodoma mjini, wapiga kura wajitokeze siku hiyo kwa wingi, waje kushuhudia kinyang'anyiro kikubwa cha kishindo cha kuendeleza Chadema Dodoma.
Mtazamaji wa Mkuti TV, kama jinsi ulivyoweza kumsikiliza dokta akijinadi na kujitapa, wakati kamera yangu ilivyomnasa nikiwa live kabisa, kama nilivyokuambia, usinishangae, utaweza kusikia kitu kizuri. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari nikitangaza kutoka hapa hapa kwenye ofisi ya chama. Kwa hiyo mimi jina langu ni Idi Waziri Jemedari. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Mkuti TV, sauti yenye nguvu. Tukutane tena wakati ujao.